Ainyoosha njia ya wenye haki. Shauku ya nafsi zetu inaelekea jina lako na ukumbusho wako.
Kwa nafsi yangu inatamani wakati wa usiku. Naam, kwa nafsi yangu
Maana hukumu zako zikiwako duniani, watu wakao duniani hujifunza haki.
Maana
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho yangu yatamani wakati wa usiku,
Bwana, utuone huruma, e Mungu, utubariki.
Utuelekezee uso wako kwa wema.
Mataifa yote yakusifu.
Mataifa yote yafurahi na kushangilia, maana
Watu wote wamtukuze Ee Mungu. Mataifa yote yakusifu.
Nchi imetoa mazao yake,
Mungu ametujalia baraka zake. Watu wote duniani wamche.
Atukuzwe Baba na Mwana na
Njia yake.
Kuwatangazia watu kwamba wataokolewa njia ya amani.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana ametupatia Mwokozi shujaa, kama alivyoahidi kwa njia ya manabii wake
watakatifu.
Kristo kwa kumwaga damu yake kwa ajili yetu alijifanyia taifa jipya la watu kutoka pande zote za dunia. Tuombe.
Kristo, wakumbuke watu wako.
Kristo Mfalme na Mkombozi wetu, tusaidie tuweze kufahamu uwezo na upendo wako.
Kristo, wakumbuke watu wako.
Kristo tumaini na nguvu yetu, utuimarishe siku ya leo.
Kristo kimbilio na nguvu yetu, tusaidie tuweze kupigana na udhaifu wetu.
Kristo, wakumbuke watu wako.
Tulikufa na kilio chetu, uwe pamoja na maskini na waliopweke.
Kristo, wakumbuke watu wako.
Tunapongojea ujio wa utawala wa Mungu, tusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Mungu Mwenyezi, dunia hii pamoja na wema na uzuri wake ni mali yako. Utujalie neema ili kwa jina lako tuanze kwa furaha siku hii na tukiijaze matendo ya mapendo kwako na kwa jirani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tekra Nichombe anaombea marehemu Yohanes Nichombe, Sofia Wela, Restuta Nichombe, Filemoni Mtewele na marehemu wote wasio na waombezi. Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao. Muumini fulani anamwombea marehemu mume wake Rafaeli Mahenge pumziko la milele. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa mema yote anayoijalia familia yake. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Somo yake, Mungu awabariki pamoja na kazi zao. Pia anamwombea marehemu Boniface Msigwa. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi
kwani nimekosa
kwa mawazo,
kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
kwa
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Kristo.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi na Rahimu, kwa neema yako waamini huweza kukutumikia kwa namna inayofaa na ya kusifika. Tunakuomba utujalie tuweze kuzikimbilia ahadi zako bila kujikwaa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amen.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, sura ya 2 aya ya 5 mpaka ya 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: kwako zitatoka sifa zangu, e Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao. Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Kiitikio: Miisho yote ya dunia itakumbuka, na watu watamrejea Bwana. Jamaa zote za mataifa watamsujudia, maana ufalme una Bwana, naye ndiye awatawalaye mataifa. Wakwasi wote wa dunia watakula na kusujudu. Kiitikio: Wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja, nao watahubiri watakaozaliwa haki yake, ya kwamba ndiye aliyefanya. Kiitikio. Shangilio. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja na Yesu alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwaona. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya miji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Neno la Bwana.
Mungu ni mwema nyakati zote. Wapendwa, Mama Kanisa siku ya leo kupitia Injili takatifu ametuletea mfano wa karamu. Karamu ambayo imeandaliwa na bwana mmoja. Kwanza hii karamu ni ishara ya upendo. Ameandaa akawaalika. Lakini pia katika hii karamu tunaona kuna makundi mawili ambao makundi hayo yamehusishwa kwenye hii karamu. Kundi la kwanza ni la wale walioandaliwa. Kundi la pili ni ambao hawakuandaliwa. Hawa ndio waliochukuliwa chukuliwa tu. Sasa kwanza tuanze na karamu yenyewe. Karamu ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umewekwa mbele yetu kupitia kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Alivyokufa msalabani akatualika sote. Na kwa namna ya pekee wale wafuasi wake wabatizwa, hawa wamealikwa. Wamealikwa kufuata na kushiriki karamu ya ufalme wa Mungu. Lakini hao walioalikwa tumesikia wametoa udhuru mbalimbali. Udhuru mbalimbali. Kanisa likafundisha likasema wokovu uko katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wokovu wa ujumla. Wokovu wa ujumla ndio ule ambapo Bwana wetu Yesu Kristo amemwaga damu yake msalabani, akatukomboa sote, akatuletea wokovu wote. Wokovu wa pili ni wa mtu mmoja mmoja. Huu ndio wokovu ambao unamdai kila mmoja kushiriki kwenye ule wa ujumla, yani juhudi binafsi za kushiriki kwenye huo wokovu. Kumbe hapa hawa walioalikwa waliheshimiwa kabisa, wao wamepewa mwaliko, maana wana taarifa. Lakini hawa waliopewa taarifa ndio ambao wametoa udhuru. Tumeambiwa huyu bwana aliyeandaa harusi hii, karamu hii, baada ya kuona wale walioalikwa wametoa udhuru, akawaambia watumwa wake, nendeni njiani mkawachukue watu. Hawa watu waliochukuliwa hatujaambiwa kama wametoa udhuru, ila tunachoambiwa kwamba baada ya kuambiwa nendeni kwenye njia na nini, wakasema Bwana, tumefanya hayo yote, lakini ukumbi bado haujajaa. Maana yake bado watu wale waliochukuliwa njiani walifika, lakini ukumbi ulikuwa bado na nafasi kubwa. Akasema nendeni njia panda na barabarani mkawachukue hapo. Lakini sentensi yake ya mwisho ndio inayoleta ujumbe. Asema wale waliokuwa wamealikwa wakatoa udhuru, hawa Hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe tunaowapata hapa ndugu zanguni ni kwamba hawa waliokuwa wamealikwa ni watu ambao ni wafuasi wa Kristo. Hawa ndio Bwana anasema kwa kuwa wametoa udhuru mbalimbali hawataionja karamu. Ni kwamba wokovu sasa umeenda kwa watu ambao hawakuwahi pengine kusikia juu ya karamu hii. Wao wamechukuliwa tu na wakakubali mara moja. Hapa ndipo tunaporudi kwenye somo letu la kwanza, barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi, kwamba tuwe na nia moja, unyenyekevu. Unyenyekevu, kwamba hawa waliokuwa wamealikwa wamekosa unyenyekevu kwa sababu wao walipewa taarifa, lakini wakashindwa nao kutoa taarifa mapema kwamba hawatafika. Na hivi mpaka siku yenyewe ya tukio ndipo wanapotoa udhuru. Manake ni kumwingiza hasara kwa yule aliyeandaa karamu hii. Wakakosa unyenyekevu. Na unyenyekevu ndiyo siri ya utakatifu. Unyenyekevu ndiyo siri ya utakatifu. Na mfano wa unyenyekevu ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijinyenyekeza kwanza kuacha umungu wake, akashuka akachukua ubinadamu wetu. Kwa akawa tayari na hizo mbili, umungu na ubinadamu, akakaa kwetu. Lakini wanasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho kwa nguvu, ameachilia ili aje kwetu. Unyenyekevu. Ndugu zanguni, mnyenyekevu ni mtii, na mtii ndiyo sadaka inayohitajika katika utakatifu, kwamba ni bora utii kuliko nini? Sadaka. Kwa hiyo tujitahidi sisi wafuasi wa Kristo wabatizwa, tunapokuwa tumealikwa kwa wokovu wa kifo cha msalaba, sisi tutumie nguvu zetu tushiriki hii karamu kwa kupitia njia hii ya Yesu Kristo, hasa kwa fadhila ya unyenyekevu juu ya mambo ya kimungu, tuyapokee na tuyaishi ili Mwenyezi Mungu atushirikishe karamu yake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba dhabihu hii iwe sadaka safi mbele yako na ituletee zawadi takatifu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama mkombozi na mwokozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki,
tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiani Kiaruzi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri Na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo
lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie
katika kishawishi, lakini
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Bwana.
Bwana asema, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uweza wako uzidi kutenda kazi ndani yetu, ili baada ya kulishwa sakramenti ya mbinguni, kwa neema yako tuandaliwe kupokea yaliyoahidiwa na sakramenti hiyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, kwani unatujalia daima afya ya roho na mwili, hekima na akili na karama nyingine zinazotusaidia kutambua upendo wako mkuu kwetu sisi wanadamu. Ndio maana kwa wema na ukarimu wako tunakurudishia shukrani kwa kuendeleza kazi yako ya uumbaji, hasa wakati huu tunapoendelea na kazi kubwa ya ujenzi wa shule yetu na yako pia. Bwana, usipoijenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Tunafahamu fika kwamba usipokuwa pamoja nasi katika ujenzi wa shule yetu, tutajisumbua bure. Hivyo tunaomba baraka yako, wewe uliye mjenzi mkuu wa vitu vyote, ili tuwe na upendo, amani na uelewano kati yetu sisi pamoja na wewe Muumba wetu. Ondoa chuki, fitina, wivu, malumbano na ubaridi katika utekelezaji wa mipango yote ya ujenzi. Ufungue mioyo yetu sisi waamini, tutoe kikamilifu na kwa ukarimu michango mbalimbali itakayowezesha ujenzi wa shule yetu. Tunaomba msaada wako, uwalinde, uwaweke salama na kuwaepusha na hatari zote za roho na mwili wale wote watakaofanya kazi kwenye ujenzi huu, ili kazi iendelee siku kwa siku mpaka ukamilifu wake. Tunajikabidhi mikononi mwa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, ituelekeze na kutusimamia kufanya tu yatakayoleta mafanikio katika kazi ya ujenzi. Hatimaye kizazi kijacho cha watoto wako kifurahie matunda ya kazi yetu na kujenga maisha bora na ufalme wako hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo
Bwana wetu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee. Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, utuombee.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba.